Zetu za mifugo nchi hii ziko vizuri, kwa hiyo ni sekta kubwa. Tanzania ni nchi ya pili sasa kwa wingi wa mifugo Afrika. Ina zaidi ya ng'ombe sasa milioni 33.9. Imepanda vizuri sana. Na tayari mbuzi wameshafika zaidi ya milioni 22 na kondoo wameshafika takriban milioni 6. Kuku wameshafika milioni 87.7 na mpaka jana wametaga mayai bilioni 4.5, hata yale mtakayokula leo, yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 900. Tayari mpaka juzi tuna mbwa milioni 4.5 na paka milioni 2, nguruwe wameshafika milioni 3.2. Hoja hapa nataka tuelewe kwamba, na nimefurahi sana wenzetu walioongea na sisi kwa mtandao, tunazungumzia sekta ya mifugo, sio kitu kidogo. Yaani usidhani wafugaji ni walala hoi. Ni watu ambao wanafanya shughuli kubwa na ya muhimu sana, ambapo inachangia kwenye uchumi kwa kiwango kizuri sana. Sekta ya mifugo sasa inachangia kwenye uchumi zaidi ya asilimia 7.4, na mwaka huu wa fedha unaoisha leo sekta hii inakuwa kwa asilimia 5.0. Lengo letu la Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ni ifike mahali tuzidishe mara mbili kile kiwango cha mchango wa uchumi, na inawezekana kwa mambo yanavyokwenda hivi, lakini vile vile tuzidishe hata kiwango cha ukuaji wa sekta hii iweze kufika hata zaidi ya asilimia pengine 15 ifikapo mwaka 2025. Tunaamini kwamba ushiriki wa sekta binafsi ni jambo la maana sana. Tukija kwa mfano kwenye eneo lile la maziwa, kama mnavyofahamu, sasa uzalishaji wetu wa maziwa umeshafika lita bilioni 3.4. Ni maziwa mengi sana. Lakini sikiliza kwa makini, sekta hii ni kwamba maziwa yanayosindikwa ni lita milioni 75. Watu wenye fikra finyu watasema, kumbe hapo kuna tatizo. Sawa, ipo changamoto, lakini kwa watu wenye fikra kubwa kila changamoto ni fursa. Maana yake ni kwamba kuna base kubwa sana ya kuwekeza. Unajua kuna watu aina tatu za fikra. Fikra kubwa wanafanya vitu vitokee, great minded people, they make things happen. Lakini fikra za kati wanaangalia vitu vikitokea. Kibaya zaidi ni wale wenye fikra mgando, wanashangaa vitu vikitokea. Simple minded people, they wonder why things are happening. Ndio wale ambao wakisema sasa Uncle Msuya nitumie 20,000, ukimtumia anasema uncle hujaweka na ya kutolea. Hao hapo. Lakini nilichosema kwa fikra kubwa, tumesema maziwa yanayochakatwa yes ni machache, lakini ni sehemu kubwa ya kuleta wawekezaji wengi waweze kuchakata, kuongeza thamani, kwa sababu wateja wanunui bidhaa, wananunua thamani. Wateja wahitaji yale maziwa, wanahitaji maziwa ambayo yameshaongezwa thamani, na ndicho kitu ambacho ni cha maana sana. Kwa hiyo tuna vitu vingi, maziwa hayo ni mengi, ni bora kuongeza uchakataji. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba katika lita hizo bilioni 3.4 maziwa yanayotoka kwenye ng'ombe hawa wa kienyeji, freelance cattle ambao wana move around, free range, ni lita bilioni 2.38. Narudia, lita bilioni 2.38. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanyika katika tasnia hii kuona kwamba haya maziwa tunakusanya vipi, of which inaonyesha kwamba pengine ni around lita bilioni moja tu nukta moja mbili inayotokana na hawa ng'ombe wa maziwa ambao ni zero grazing. Kwa hiyo tuna kazi hiyo, lakini tunaamini kwamba inawezekana, na kikubwa kuliko vyote ni kuhamasisha mabadiliko ya kifikra kwa ajili ya wale wafugaji. Kwa ndugu zetu ambao leo tunafanya zoezi hili kubwa sana la kuwapa zawadi, tunaamini kwamba ni jambo kubwa, na mimi sitegemei kwamba mtafurahi tu kwa kuwa mmeshinda zawadi, lakini mtafurahi kwa kuwa mtaweka mchango mkubwa katika tasnia hii. Kwa hiyo usije ukafurahi kwamba leo unapewa zawadi. Nataka ufurahi kwamba unaendelea kuchangia katika tasnia ya maziwa, na ndicho ambacho kitakuwa maana sana. Imani yangu ni kwamba leo mnapata pengine zawadi hizo, lakini hiyo ni chachu na mwanzo wa ninyi kuongeza kasi yenu katika yale mambo ambayo mnayafanya. Niombe sana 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 wenzetu wa AgResults muendelee kufanya kazi hii, na niwaahidi kabisa kwamba serikali iko pamoja nanyi na sisi tutafanya kila linalowezekana.
Naitwa Neema Mrema, ni mratibu wa mradi wa AgResults Tanzania Dairy Productivity Challenge, mradi unaotekelezwa mikoa minne ya zoni ya Mashariki ambao ni Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na Morogoro. Mradi huu una malengo matatu. Lengo la kwanza ikiwa kuongeza uzalishaji na tija ya maziwa kwa wafugaji wadogo wadogo, pia kuongeza kipato kwa wafugaji wadogo wadogo wa maziwa, na pia kuleta uwiano sahihi na kuboresha mifumo ya uendeshaji wa shughuli katika sekta ya maziwa. Kwa kifupi, leo tumekuwa na shughuli muhimu sana hapa Serena katika kuadhimisha matokeo mazuri waliofanya wauza pembejeo sita waliochaguliwa kushiriki kwenye kohoti ya kwanza katika kutoa huduma za ugani kwa wafugaji walioko maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Tanga. Na wauza pembejeo hao naomba niwataje, ambao ni Vet Farm ambaye anashughulikia Dar es Salaam pamoja na Pwani, Mkwakwani Vet Center ambaye yuko Tanga mjini, Agricare Enterprises ambayo yuko Tanga ambaye anashughulikia wafugaji wote walioko wilaya zote za Tanga. Tuna Kile Agrovet ambaye pia anashughulikia Morogoro, wilaya Morogoro vijijini pamoja na Mvomero, pamoja na Damian Agrovet ambaye anahudumia wafugaji wa Gairo, wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro. Kifupi, wameweza kuwafikia wafugaji 2776 na wameweza pia kuuza pembejeo nne ambazo pembejeo hizo ya kwanza ni vidhibiti vimelea, na ya pili ni chanjo, ya tatu ni lishe na ya nne ni uhimilishaji. Na katika hizo tuna matokeo mazuri kabisa ambayo tumeyaona. Kwanza kabisa tuna ng'ombe 558 ambao tayari wana mimba na wengine kati yao tayari wameshapata watoto. Pia tuna ng'ombe 336 ambao wameogeshwa kitaalamu, na pia tuna ng'ombe 362 ambao hao wamepata chanjo kuanzia 2 na kuendelea. Na tuna ng'ombe 17,000 ambao wamepata huduma mbalimbali za lishe katika kuongeza afya bora na pia kuweza kupata maziwa yaliyo bora. Kwa hiyo leo tumekuja kuwashukuru kwa kazi kubwa ambao waliofanya kuanzia tarehe 17 Julai 2020 mpaka tarehe 14 Aprili kwa kipindi cha miezi 9 2021, ambapo wametoa huduma kwa wafugaji zaidi ya 2000 na ng'ombe zaidi ya 17,000. Na leo tunagawa motisha wa dola 27,000 kwa pembejeo zilizokamilika 4116. Tunashukuru uwepo wa Katibu Mkuu ambaye kwanza ndiye alizindua mradi huu tarehe 21 Novemba 2019 na leo amekuja kugawa motisha kwa wauza pembejeo hawa sita walioshiriki mradi huu wa miezi 9 kuanzia mwaka jana Julai na kufikia mwaka huu Aprili 2021.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.